Yaani unapozungumza ukweli wewe unakuwa ni adui kwenye taifa lako.
Na
Yaani unapozungumza ukweli kwamba pale panahitaji kitu fulani, wanakuona wewe ni adui. Sasa tutaenda hivyo mpaka lini? Kwamba mtoto wa mkulima wala mvuvi hapaswi kuwa kiongozi kwenye taifa hili. Kwamba we babako ulizaliwa na mtu mvuvi au mkulima wa nyanya, unapaswa uendelee kuwa mkulima wa nyanya tu. Aliyezaliwa babake ni mkuu wa wilaya, basi anatakiwa naye awe mkuu wa wilaya. Sidhani kama hiyo iko sawa. Watu milioni 65 kuona kwamba wanaotakiwa kuwa na madaraka ni wale wale tu, sio jambo zuri sana, halina afya. Na tunakoenda yawezekana kizazi chetu sisi kikapita, cha watoto wetu wakapita, watoto wa watoto wetu wakapita, lakini kizazi kingine kile kitasema no, haiwezekani kwamba mtoto wa Dangote alikuwa ni kiongozi, basi na mtoto anakuwa ni kiongozi, na mtoto anakuwa ni kiongozi, alafu mtoto wa mkulima, wewe unakuwa ni mkulima, unakuwa ni mkulima, unakuwa ni mkulima kizazi chako chote. Sidhani kama ina afya. Na mara nyingi mimi huwa nasema watoto wanaotoka kwenye familia za kawaida ndio wanakuwa viongozi wazuri sana kuliko mboga nane. Yaani kuku wa kienyeji uendelee kuwa kuku wa kienyeji, kuku unayekulia mboga nane uendelee kula mboga nane. Hiyo sidhani kama ina afya. Kwa hiyo imesikitisha, lakini nimekubaliana na kila kitu ambacho kimefanyika ndani ya chama. Anayedhani kwamba ukiwa kiongozi na mkeo na nani na nani wakawa viongozi kwamba nyinyi hamfi, tutakufa tu wote. Yaani hakuna ambaye hatakufa. Utakuwa na mapesa kwenye nyumba pale, umejilimbikizia mahela, una manyumba, una mapesa, unatembelea ma V8, sijui unatembelea magari ya gani, mwisho wa siku utakufa tu. Ukiangalia maendeleo ya mkoa wa Mara ni wesi. Na hiyo yote ni kwa sababu wanatuchagulia wabunge wanaowataka wao, sio wananchi. Yaani mkoa ule unapelekewa watu ambao wananchi pengine hawahitaji. Kwa hiyo miaka yote hiyo tunapata wabunge ambao wanapelekwa kule kwa maslahi ya watu, si kwa maslahi ya wananchi. Huwezi kuniambia kwamba mkoa wa Mara leo hauna uwanja wa ndege madhubuti, mkoa ambao ulimtoa baba wa taifa, kwa sababu rasilimali zipo. Mkoa wa Mara kuna madini mengi sana, lakini ukienda kule Musoma vijijini kuna sehemu huko ni mashimo tu, yaani wananchi wameachiwa mashimo. Ukienda Tarime huku Serengeti kuna rasilimali nyingi sana. Hivi ukizungumzia rasilimali napo unaitwa wewe ni msaliti uwawe. Kweli? Nani atawasemea hao wananchi ambao hawana chochote? Nani atawasemea wananchi hao wanaolala kwenye majalala humo wanatafuta makopo? Nani atawasemea mama ntilie hawa? Nani atawasemea vinyozi hawa ambao wanatoka nyumbani hajui jioni anakula nini? Yaani Tanzania ukiwa mbunge we ni Mungu. Tanzania ukiwa waziri we ni Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Hii nchi ni yetu sote, sio kikundi cha watu wachache tu. Kwamba yani kundi hili ndio linufaike, kundi hili lisinufaike. Maskini maskini, matajiri matajiri. Tunaenda wapi? Kuna watu wanapata nafasi za ubunge na uwaziri hawana huruma kabisa na watu. Ukienda jimboni kwake ndio utakuta hili jimbo ni la waziri hili. Kuna watu maskini vibaya sana. Mahela yote anayochukua hayo, mengine wanachukua huko, wengine wanachukua huko, marushwa. Unashindwa kuwajengea hata wananchi wako vijumba. Nchi hii inahitaji watu wazungumze wazi matatizo ya wananchi wao wazi wazi. Tunaficha ficha nini sasa? Yaani nchi, wananchi wana shida, wana matatizo, wana shida zao. Unaficha ficha nini sasa? Sisi peke yake nadhani. Labda na Uganda. Inaweza ikawa Tanzania na Uganda tu. Kwamba mme ni mbunge na mke ni mbunge na mtoto naye anakuja kuwa mbunge. Halafu wale wanajichumia wao tu, hawahangaiki na wananchi. Wakati mwingine wanatakiwa wasaidie sana watu wa kweli hawa, wasiumizwe. Kuwa mkweli haimaanishi kwamba wewe unasaliti taifa lako au Au ulipendi taifa lako? Mtu anazungumzia mambo mema na ya msingi kwa sababu ya pengine ya huruma alionao kwa watu maskini hawa. Kwa nini aumizwe?